Mechi ipo kama kawaida, ila wao kuposti kwenye hii mechi ambayo mwenyeji ni Dar es Salaam Young Africans, yeye haimuhusu, yeye ni kupeleka timu uwanjani, kwa sababu yeye tayari mapato ameshafaidika na hii dabi ya kwanza ambayo alipoteza kwa goli moja, goli likifungwa na Max na Kijiri nafikiri. Kwa hiyo yeye si lazima kuposti ambavyo watu wanataka, sio lazima. Mechi hii haimuhusu, lakini naamini kitakwenda kupigika tarehe 25.
Tumeona kabla ya kwenye tarehe ya 15 iliyopangwa 15, Simba walikuwa wao ndo wanaishabikia sana, wanaposti mara kwa mara. Kwa nini hiyo hajaposti?
Ni kwa sababu tayari upande wa pili walikuwa wanasema hatuchezi, na kulikuwa kuna matakwa ambayo wanahitaji hayajatekelezwa. Kwa wao wakawa wanajidai sasa kwenye ile engo. Kama vile unavyotaka kumlingishia mtu kitu hivi. Wewe uchezi njoo. Kwa walikuwa wanajua kabisa kwamba anachokitafuta Yanga ni kitu cha msingi na hawawezi kupewa kwa sasa hivi. Kwani vilabu blaza, kwani wote wana akili? Wote wana akili timamu. Kwa hiyo sasa hivi wameona matakwa ya Dar es Salaam Young Africans yametekelezwa. Kweli Yanga wako serious na hii mechi. Kwa hiyo sisi sasa hivi tucheze kama mind game. Kwa hiyo wanawatishia. Hatuna haja sisi ya kuposti kitu. Kwa hiyo mimi naamini mtu mwenye D2 anaelewa Simba wanapeleka timu. Na wewe kama ni shabiki unapenda sana kuipambania timu yako wa Simba Sports, iwe ni Dar es Salaam Young Africans, jiandae saa 11 Benjamin Mkapa siku ya tarehe 25, twende tukapate burudani.
Kwa upande wa Young Africans ni wao nao kama wamekaa kimya hivi. Huenda hizi taarifa ambazo zimeingia kwamba kuna wachunguzi kutoka FIFA, huenda ndio ikawa zimekwamisha hata Yanga washindwe kutangaza kwamba vingine itakuwa vipi.
FIFA lengo lao mpira uchezwe brother. FIFA huwa hawana makando kando na hizi kelele sijui nitacheza, kwa nini sichezi? Na ndio wao wakasema kwa nini? Kuna shida gani? Wamekuja, fixture imetoka, tarehe ipo, mama ametoa, mama ndo final say baba. Kaishatoa kauli mechi ichezwe. Na wao FIFA wamekuja wanafuatilia ni kwa nini mpira uchezwi. Kanuni ya kwanza lazima tujue mpira lazima uchezwe. FIFA wapendi pointi za mezani, hicho kitu kwao ni mwiko. Wanahitaji watu wakatoke jasho wapate pointi tatu. Kwa hiyo mimi naamini wale kuja ni kuhakikisha kuna mambo mengi sisi tuna host baba chani, kuna mambo mengi wanakuja kuhakikisha, je, kuna mambo mengi yameenda sawa, na sisi Mungu ametujalia ufunguzi, mechi ya kwanza inapigwa hapo baba. Kwa hiyo kuna mambo mengi lazima wao wajiridhishe, na wanakuja na A pia na B wanakuja pia kuliangalia pamoja na hili. Kwa hiyo FIFA hawaruhusu pointi tatu za mezani, huo kwao ni mwiko. Lazima uje na ushahidi na vielelezo vilivyokamilika. Ni kwa nini kuna vurugu? Sasa wao wanakuja kuleta shida gani? Tarehe 25 kinapigika. Kwa hiyo wao wanakuja kama washahidi kuja kuangalia nani anachukua pointi tatu hiyo tarehe 25 kwenye game ya dabi. Kwa hiyo mimi naamini hiyo imeisha. Na ukiangalia Dar es Salaam Young Africans hawawezi kwenda kuipromote mechi ya tarehe 25 wakaacha kwenda kujaribu kuifanyia analysis mechi ya Dodoma Jiji. Wewe utakuwa ni kiongozi ambaye akili zako mbovu. Angalia mechi iliyokuwa mbele yako, achana na mechi iliyo nyuma ambayo hata haionekani. Angalia hiki kilichokuwepo. Lazima utengeneze consistency nzuri na mechi zako, hasa ile unaokwenda kuangalia wewe unakwenda kupambana nayo. Uwezi eti management iangalie mechi ya pambano ya Simba baada ya kuiangalia mechi ya Dodoma Jiji. Haya, wewe ukishinda mechi ya dabi ukipoteza na Dodoma, nini ulichokifanya? Kwa lazima Yanga waachane na dabi, watengeneze akili yao iende kwanza kutengeneza constitution iende kwenye mechi ya Dodoma Jiji ili waweze kupata matokeo mazuri, ndo waende kuiangalia mechi ya dabi. Si ndivyo? Huwezi kuiangalia kesho uijui baba. Anza kufanyia tathmini mechi siku yako ya leo. Hiyo ya kesho mwachie Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anaweza kwenda kukuhukumu au labda kukutengenezea siku yako ya kesho. Lakini kwa uhalisia wetu sisi, iangalie siku yako ya leo kwa sababu ndio siku ambayo umejaliwa kuiona na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi sitaki kwamba hata klabu yangu ya Simba wasiangalie mechi ya Yanga kwanza, waangalie mechi ya Kagera Sugar. Tunaenda kufanyaje? Ndio then tunaenda kupanga mikakati ya dabi. Yeah, mimi naamini itakuwa vizuri sana kama timu zote wakaanza sana kufocus na mechi ambayo ya tarehe 22 kabla ya kwenda tarehe 25.
Huenda wewe ukawa tofauti kidogo, kwa sababu baada ya kuna baadhi ya mashabiki ambao nimezungumza nao wa Simba, wao wanasema kwamba za chini Simba inawezekana imeenda katika ngazi za juu kuhusiana na huu mchezo namba 184, na kwamba pengine baada ya mchezo wao wa mwisho wa Kagera wanaweza wakatoa taarifa kwamba hawatashiriki huo mchezo, na kwa sababu Wao wanatambua mchezo wao ulikuwa tarehe 15. Hizi habari zinaweza zikawa ni za kweli?
Amna, hao ni watu ambao ni wenda wazimu na watu ambao wanatumia mawazo yao kutengeneza uchawa na kulinda ile value yao ndani ya club. Maana kuna mashabiki wanahitaji kuongea vitu ambavyo havipo sahihi kwa sababu ya kuonekana ndani ya management, wao wanaongea sana. Kwa sababu unaposema wewe kwamba Simba wamekwenda FIFA, wamepitia njia gani? Simba hatambuliki. Simba hatambuliki na FIFA. Simba na yani TFF ndo anazitambua vilabu vyake. Na yeye TFF anatambulika kama mwanachama wa CAF. Si ndivyo? Kwa kila kitu kina procedure. Umeona Dar es Salaam Young Africans walipopeleka matakwa yao CAS, wakaambiwa rudini. Rudini kwenye bodi ya ligi, kuna kanuni mnazitengeneza wenyewe. Mkajaribu kuzifuatia hizo kanuni zinasemaje? Ila kwa sababu Yanga walikuwa hawana imani na wao bodi ya ligi, kipindi kuna watu walikuwa hawawaamini, wakasema pale ni sawa sawa, sisi tusifanye chochote. Sasa ukisema kwamba Simba waende kwenye ngazi ya juu bila kupita hapa, ni kitu ambacho hao mashabiki wanakuwa wanaongea hawaelewi. Ndio maana anasema hivi, ndani ya mashabiki wa Simba kuna baadhi hawaufahamu mpira. Unapokuwa hufahamu mpira kwa sababu ya kuto kuzijua sheria na kuto kuzijua kanuni. Maana kuna sheria na kanuni. Sasa kwenye mpira wetu, bodi ya ligi sisi tunaendeshwa sana na kanuni. Kanuni ambazo tumezitengeneza wenyewe. Kwa hiyo mtu akishindwa kwenda kuzitafsiri hizo kanuni, ndo baadhi ya mashabiki wanahisi kama wanaonewa. Sasa mimi brother, kuongeaga comedy comedy kwenye masuala ya mpira huwa sipendi. Mimi napendaga tunyooke. Yeah. Kwa hiyo kuna baadhi ya mashabiki wao wanasema kwamba hawachezi. Niliona kuna clip ilitembea sana juzi, mashabiki wakati walikwenda kwenda kuisupport Simba Tabora, si ndivyo? Walikaa njiani wakajirekodi kwamba hatuchezi. Ndio maana nikasema wale ni mashabiki njaa, ni mashabiki ambao hawajielewi. Hivi nikikuuliza swali, Simba ile mechi ya tarehe 8 ni kwa nini hawakasema kwamba hatuchezi? Unaweza ukanijibu? Waliandika barua kupitia peji yao, wakaandika hivi: kutokana na vitu ambavyo tumefanyiwa na mabaunsa wa Dar es Salaam Young Africans kuto kuturuhusu kufanya mazoezi, wametunyima haki yetu ya kikanuni. Na ni kweli walinyimwa. Sasa kama walinyimwa kikanuni, ilikuwa natakiwa bodi ya ligi waende kuwaadhibu Dar es Salaam Young Africans kikanuni. Sasa tunaongelea kanuni, lakini mechi ifanyajwe? Mechi ichezwe, si ndivyo? Lakini Simba wakagoma kweli, hawajacheza kwa kanuni ipi? Sasa hata hawa mashabiki uchwala, mashabiki njaa wanaokaa barabarani na kujirekodi video na kuzitupa Instagram, wana haki ya kuongea hivyo kwamba Simba haichezi, Simba imebakiza mechi mbili, sijui na nini nini, hizo mechi nyingine atacheza Karia, sijui na nini na nini na nini. Kwa mtu kama wale unawaona ni watu ambao hawajielewi, kwa sababu usipopeleka timu uwanjani utaenda kutokwenda kwa kanuni ipi? Wewe ulisema tarehe 8 hujaenda kwa sababu ulikataliwa kwenda kufanya try kwa kanuni yako ambayo inakulinda. Ni kweli ilikuwa inatakiwa bodi ya ligi wakae chini waangalie kanuni gani ambao mabaunsa wa Yanga wameenda tofauti na kanuni ile, wanaenda kuadhibiwa, lakini mechi inakuwa inachezwa. Sasa wewe usipoleta mechi yako tarehe 25 utakuwa umeenda kwenye kanuni ipi? Wakati bodi ya ligi wanatumia kipengele cha 24 34, wanao uwezo wa kubadilisha mechi, wao ndio wana mamlaka. Lakini tarehe 8 nyinyi mlisema wamemiataki, hamjafanya try, si ndivyo? Na bodi ya ligi wakaja kweli, mechi tumeahirisha kwa sababu ya vitu viwili, sijui unanielewa brother. Wakasema uvunjifu wa amani, usalama, na kulikuwa kuna viashiria vya rushwa. Hivyo ndio vitu ambavyo tulikuwa tunavihitaji Watanzania wengi, lakini hilo swala limekwisha. Baada ya kuisha, tumeona kuna watu ambao walikuwa wameenda kuihujumu ile kanuni na kuzikanyaga zile kanuni, tayari wameondoka na maji, si ndivyo? Kila mtu kalizika na kile kitu ambacho kimefanyika. Kwa hiyo mimi naamini wale mashabiki wanawapotosha baadhi ya mashabiki wenzao. Kwa sisi mashabiki ambao tunajua mpira, tunazijua kanuni, tunajua sheria 17 za mpira, mimi nawaambia wana Simba wote twendeni tukaisapoti Simba yetu kwa hali na mali.
Asubuhi mapema tu tarehe 25 twende tukaisupport Simba Sports Club yetu. Acheneni na wale mashabiki wanaokaa pale kwa sababu ya njaa, wanashindwa kuongea vitu vya ukweli kwenye mpira huu. Lazima tuongee ukweli ili tuokoe mpira wetu. Tusikae kwa sababu wewe unapewa 200, ukifika Singida unanunua kipaja cha kuku unakula, unaenda Tabora kuishangilia Simba, eti ndio uongee vitu vya kijinga. Hapana, tuongelee mpira, tusiongelee tu ushabiki na mihemko, kwa sababu mimi nipo pale kama kipaumbele kuongelea madhaifu ili mradi viongozi wanaona mimi naongelea. Tujaribu kubadilika mashabiki, tuongee mpira.
Watu wangependa kusikia kutoka kwako kuhusiana hiki walichokifanya da Young Africans kwa maana ya kutaka bodi ya ligi ivunjike, lakini kutaka haki. Walichokifanya hiki Yanga kitasaidia katika mpira wetu wa Tanzania? Na je, kwa upande wa Simba mmelizika nyie kwa hiki walichokifanya au Yanga wamekosea?
Unajua Simba na Yanga ni doto na kula. Yaani mmoja akifanikisha kitu kikaenda sawa, anaona kama yeye hayupo sawa kwenye kile kilichofanyika, kwamba mwenzangu amefanya kitu kizuri, mimi naonekanaje? Kwa hiyo hawa ni doto na kulwa. Na vilabu hivi viwili kwenye mpira wetu, kila mmoja anataka yeye awe bora ya mwenzake. Kwa hiyo ndo tunafeli hapo, lakini alichokifanya Yanga kwenye mpira wetu ndo tunakihitaji. Tuwe na misimamo ya kile kitu ambacho tunakihitaji. Tena naona kama Yanga walichelewa, au vilabu vyote 16 tunahitaji haki itendeke, kwa sababu kama wewe bodi ya ligi, timu kama labda Simba inacheza na Namungo, si ndivyo? Kuna mtu anaitwa Mkombozi, Eric Mkombozi, afu yule ndugu yetu yule.
Eric Mkombozi.
Yule ndugu yetu yule. Sasa umeona yule bwana alipewa kadi nyekundu. Baada ya kupewa kadi nyekundu akakosa kwenye ile mechi. Ina Simba akapata ushindi. Baada ya kamati ya masaa 72 ikaonekana ile kadi nyekundu ilikuwa haina mantiki, haina mashiko, ikafutwa. Wakati huo timu yake imepoteza. Sijui unanielewa brother? Kwa hiyo ukiangalia uendeshwaji wa ligi haupo sawa. Na haya manufaa sio yanapatikana Simba tu, hata Yanga pia wanafevwa na haya matokeo. Kwa hiyo ukiona kuna vitu ambavyo waamuzi wanachezesha mechi nyingi kwa maelekezo. Kwa hiyo tunahitaji haki itendeke kwenye huu mpira. Dhuluma sio nzuri. Kwa hiyo wale ambao wameenguliwa, na tayari zipo taarifa za chini chini, kuna watu wameshaziba nafasi zao. Kwa hiyo maisha yanaendelea. Kwa hiyo walichokifanya Yanga ni dhahiri shakiri, kilikuwa kinastahiki mapema tu, kwa sababu mpira wetu ulikuwa unakwenda sio. Hivi vilabu vyote vimesajiliwa kwa sababu ya kucheza mpira. Sasa leo hii vilabu vinasema hatucheze kwa sababu ya fulani, kuna haki fulani, kuna mambo mengi, kuna watu wengi wananufaika na mpira ukichezwa, wanatengeneza hali yao ya uchumi, kama ndugu zangu wa bodaboda, mama lishe, hali kadhalika vyombo vingi vya usafiri wanafaidika kupitia mipira. Kwa hiyo unapositisha kuchezwa mpira, kuna watu wengi wanaathirika kiuchumi. Tunahitaji kutengeneza utalii wa ndani, kwa sababu kupitia mpira kuna watu wengi wanafuatilia mpira wetu na wanakuja. Unaposikia dabi, kuna watu wengi wageni wanakuja, wanaleta thamani kubwa ya dollars, pesa za kigeni. Nchi yetu tunapiga hatua kiuchumi. Kwa hiyo kuna mtu anaweza akacheza na akili ya mtu mmoja. Sisi tuko watu zaidi ya takwimu ambayo imefanywa na sensa mwaka jana, zaidi ya watu milioni 60. Ni watu wengi. Mtu mmoja tu aje atuharibu sisi furaha ambayo ipo ndani ya mioyo yetu. Watanzania si amani ipo nyingi. Sisi ndio maana habari ya Gwajima, sijui habari ya Mpina, si hatunayo habari. Sisi tuko sisi yetu iko kwenye mambo ya mpira. Hatuna mambo ya siasa tukupigana, sijui hizo vitu hatuna. Sisi tunaangalia Simba na Yanga tu. Akili zetu ndio zilipo huko baba. Sisi ndio fulani kupatikana. Basi wenye dhamana ya mpira tuchezeshe mpira kwa haki ili tuendelee kupata furaha.